Kama kawaida, mimi hapa ni Mich Babu na hii ni The Planet Media, sayari ya habari, sayari ya burudani. Siku zote huwaga tunakuletea vitu ambavyo tayari viko mbali na wewe, tunakuletea karibu. Leo hapa kuna story ya ndugu zetu hapa, kuna ndugu zetu hapa, hawa ni watu wa acrobatic. Sasa kabla kuleta story yetu, sasa kama labda king'amuo cha kusikiliza habari zetu kiko na matatizo, kiko na shida, huwezi kuona, basi nikwambie tu kabla hujangamua taarifa zetu, simu yako kama ina shida, basi peleka kwa fundi mmoja anaitwa Nahoda. Nahoda ni fundi mzuri sana wa simu. Huyu jamaa anajiita maarufu Mr. Nao. Mr. Nao it means kwamba kama umeenda na simu yako ina shida yoyote ile, yani ni dakika hiyo hiyo unaipata. Nakwambia subiri kama dakika kadhaa, then baadaye unaipata. Hapo utapata kuona vitu vyetu, utapata kuona stories ambazo tayari ziko mbali, huwezi kuona ndani ya kiganja chako. Lakini pia anatengeneza, ana betri, anauza, kuna skrini za simu na vitu kadhaa pale ambavyo tayari vinahisi smartphone yako. Sasa kama itakuwa simu yako haina betri na vitu vingine, basi unaweza ukamfika huyu Nahoda. Hapo pembeni hapo chini kuna namba za simu, unaweza ukapiga hizo, atakujulisha ni sehemu gani ambapo tayari yeye anapatikana. Sasa tuende kwa story yetu ya leo na ndugu zetu hawa hapa wa acrobatic. Ni majina yao, wao wanaitwa nani, jina la kundi, lakini pia jina mmoja mmoja, ili tuweze kujua majina yao pia ya sanaa. Brother, niambie unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Hassan, ila kwa watu ambao wanaonifahamu katika michezo yangu waga wanapenda kuniita Gorilla.
Ndio ya Gorilla, ndio.
Sawa sawa eh? Ila sasa kundi letu linaitwa Amani Shaolin. Sawa sawa eh?
Ndio.
Ambao linapatikana Dar es Salaam.
Ya Dar es Salaam.
Magomeni pale.
Haya, okay.
Yeah.
Poa. Na huku brother unaitwa nani?
Mimi kwa jina naitwa Mudathir.
Mudathir, ambaye naye ni mfanya hizi acrobatic. Au wewe uko kwenye sekta gani?
Mimi ni sapotiana na support.
Ni support. Brother hapo
Kwa jina mimi naitwa Jafari. Nipo na brother huyo, maana ndio ticha wangu na nipo naye
kwa na wewe unafanya acrobatic. Okay, kama tulivyosikia bwana, hawa jamaa wamejitambulisha majina yao na jina pia la kundi lao na sehemu gani wanapatikana. Ila kwa sasa hivi naona tunawaona katika maeneo hapa ya Zanzibar ambako ni Nungwi Kaskazini Unguja huku mwisho. Tunawapata kwa sana, nadhani huku wako katika shughuli zao za kufanya show na vitu vingine. Brother, unaweza ukatupa historia ya hii kazi ambayo tayari unaifanya, ulianzaanzaje mpaka unafikia katika hatua hiyo? Kwa sababu kuna siku tulikuona pale uko na unafanya wakati hawa TVZ wanakuja kufanya promotion pale kwenye uwanja, na wewe ukawa mmeshiriki pale mnafanya fani.
Ndio. Sawa sawa. Mimi toka naanza sanaa nilikuwa nasoma darasa la 4.
Ndio.
Mpaka kuna kituo kimoja kinaitwa Baba Watoto Center ambacho kituo ambacho kinalea watoto.
Ndio. Watoto.
Sawa, na kinakuza vipaji na kinafundisha.
Ndio.
Sasa kutokana na utundu wangu nikapata mtu ambaye ni rafiki yangu ambaye alikuwa anafanya mambo sanaa. Sawa?
Ndio.
Kwa hiyo ndo alivyoona mimi nina kipaji akanifuata, akaniambia rafiki yangu twende sehemu fulani, kuna sehemu wanakuza vipaji.
Ndio.
Sawa eh? Nikamwambia sawa, tukaenda mpaka pale, kisha nikaomba, yani nimeona, yani nilifika pale nikaona wenzangu wanafanya ile michezo, najua
Ndio. Acrobatic zile. Kwa hiyo ni sehemu ambapo tayari kuna fani tofauti, yani michezo tofauti.
yani fani tofauti ya.
Ndio.
Okay, basi baada ya hapo nikapenda mwenye, sababu ile kipaji, lakini kwa siko ile bado
Vile sana ndio kwanza unafika pale.
Nikapenda bwana, nikaambia bwana rafiki yangu hapa vipi mambo yanaendaje kwa hapa kujiunga nini? Akaniambia hapa kujiunga unaingia hapa, unaingia hivi, unaingia hivi, unaingia hivi. Basi nikasema basi sawa. Akanipeleka ofisini kwa viongozi, nikaongea nao, nikamwambia mimi niko na kipaji hiki na hiki na hiki na hiki, kwa hiyo naomba mimi kujifunza. Sawa.
Ndio.
Baada ya hapo nikaambiwa nichukue barua nipeleke mpaka nyumbani. Ila mimi bahati mbaya nyumbani yani michezo
Ikawa shida kwa sababu ya utoto mtundu.
wakasema hamna, sijui michezo hii utaumia ukivunjika, sijui hospitali si nini.
Ndio. Ndio.
Lakini mimi nilikuwa sijakata tamaa, japo mdogo lakini nilikuwa napenda. Unajua mtoto mdogo michezo nao.
Ndio. Sawa sawa. Ndio.
Baada ya hapo bwana mimi nikawa baada ya kukatazwa nikawa naibiaibia tu.
Ndio.
Kwenda
Kwa subiri, kwa ulivyoenda na barua nyumbani walikukataza, si ndio?
Kwani barua ile kwa sababu kwani barua ile kwa ajili ya mzazi apaye saini kisha apeleke wapi?
Aweze kusaini kwamba wewe apeleke pale.
Kwa ofisi kwamba je, vipi mmemruhusu?
Nimemridhia, ndio.
Bwana, lakini mimi ile barua kuichukua kupeleka nyumbani kule kwa mama yangu pia na familia yangu pale kuoneshea bwana, barua hii imetoka kituo hiki fulani fulani, kwa hiyo umetoka mamangu, mama ujaze hapa uandike ile pale kule mimi nijiunge na michezo.
Ndio.
Basi kidogo palikuwa na changamoto.
Sasa.
Palikuwa changamoto kidogo. I say.
Lakini baadaye sasa wewe kutokea ile changamoto ukawa mwenyewe tena ukawa umeendeleza tu bila kusaini kwa mzazi, ama ilitokea vipi sasa?
Mimi nilikuwa naibia.
Kwa wale baada ya barua ile kurudi kule haijasainiwa, wao walichokisema vipi sasa?
Bwana. Ndugu zangu.
Yaani kule kwenye ile center ambayo tayari walikupa barua kupeleka kwa mzazi.
Kule bwana nilienda nikaongea, kuna teacher mmoja anaitwa Teacher Mkude, yani huyo ndo teacher ambao anafundisha mambo yote, maigizo, sijui sarakasi, sijui kuimba, sijui kupiga drama, sijui nini, kila kitu.
Ndio.
Huyo teacher ndo nikampelekea barua ile, kumpelekea barua, akaangalia akasema vipi, mbona hajasainiwa? Nikamwambia familia yangu bwana hivi na hivi na hivi na hivi, nakataa mimi nisije nisifanye hivi. Sasa changu sababu anajulikana, sababu ni msanii anajulikana. Basi baada ya hapo akasema mimi nitakusaidia, nitaenda paka kwenu.
Kwa yeye ndo alienda nyumbani.
Kwenda kwa alienda.
Na kweli alienda. Kwa alivyoenda akakubaliwa.
Akakubaliwa, wote yani waenda pale akakubaliwa.
Okay. Sasa baada ya hapo sasa ukaendelea na mafuzo pale ya acrobatic. Ulipotoka sasa nadhani ulikuwa tayari ulishaiva sasa, unasema kwamba nakwenda nje, naenda na mimi kutumia hii fani hii kama ni sehemu ambayo tayari itaniingizia kipato. Hatua iliyofuata sasa hapo ndo ulipoondoka Dar ukaanza kutembea zako huku ama vipi?
Baada ya hapo nilivyoingia katika mafunzo. Mchezo wa kwanza mimi kujifunza zilikuwa zile ni gymnastics zile za kupanda juu zile kama nguzo nguzo zile.
Unashika hivi.
Nilikuwa nabeba watu watano.
Ndio.
Nabeba.
Ndio.
Baada ya hapo sasa nikaacha ule mchezo nikaingia katika yoga ambayo ndio sasa hivi ninayo.
Ndo nayo. Aha. Yoga ni mchezo mmoja mzuri sana. Okay, sasa katika fani yako hiyo ambayo tayari unaifanya kwa kutoka hapo ambapo tayari uliifanya mpaka sasa unaendelea, unahisi inakuletea tija?
Naona alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Inakuletea kipato kizuri
Kwa yani jinsi nilivyofanya mazoezi mpaka sasa hivi, yani naona faida hii hapa ya mchezo huu.
ya huo mchezo ambao tayari unaufanya.
Yaani mimi mchezo huu umenifanya najulikana.
Sasa.
Sawa. Pia napata trip za kusafiri kwenda nje, kwenda wapi narudi. Ile kama hivyo.
Kwa hiyo trip za nje pia unapata kwenda.
Ndio.
Lakini unakwenda kama kuitwa mara moja alafu na kurudi.
Kule yoga unakwenda kwa mikataba. Mimi safari ya kwanza ambayo nilipata mimi Uturuki. Mji mmoja unaitwa Istanbul.
Ni mwaka gani Istanbul maarufu sana kabisa hiyo?
Istanbul nilienda toka yani
Okay, kwa miaka ya hivi karibuni ulishawahi kupata safari ya nje labda kutoka kwenye 2019 mpaka 20?
kwa miaka hii miaka mitatu hii nilipata
Hii miaka mitatu hii. Bado
amna bado.
hamna, haijatokea. Mara ya mwisho unakumbuka ilikuwa ni mwaka gani ambao tayari ulipata trip ya nje?
Mimi nakumbuka nilivyotoka tangu nini Turki nikapata mwaliko nani Germany.
Ambao ilikuwa ni mwaka gani unasema?
Ulikuwa mwaka kama tuseme mwaka ule
Mwaka wa tuseme kama 2017 huko ya okay. Sawa. Okay bwana, hii ni The Planet Media. Siku ya leo tuko na vijana hawa ambao tayari wanafanya acrobatic, na pia anatuelezea jamaa hapa, yeye ni mzuri sana, mtu wa yoga, na tulishawahi kumuona. Kama utaangalia jinsi clip fulani ambazo tayari hizi hapa zinapita hapa, utaona jinsi gani huyu jamaa alivyokuwa anafanya, na utamjua ukiangalia tu utamjua kwamba huyu jamaa yuko vizuri sana kwenye yoga, lakini pia kwenye acrobatic kufanya magema. Ni kijana mmoja mzuri sana, lakini kuweza kuona vitu kama hivi, kupata kuona vitu kama hivi ni Uende kwenye simu yako na usubscribe kwenye The Planet Media. Lakini sasa kama simu yako itakuwa ina shida, huwezi kufanya hivyo. Sasa nikwambie tu kama itakuwa simu ina shida, basi kuna kijana mmoja ni fundi mzuri sana wa simu. Huyu kijana anaitwa Nahoda, almaarufu yeye anajiita Mr. Nao. Sasa kama utakuwa una shida na simu yako, basi nenda kwa huyu jamaa hapa pembeni ya screen yetu kuna namba za simu. Ukitaka kumjua alipo huyu unaweza ukapiga tu, ukapiga simu hapo akakuelekeza ni sehemu gani yeye anapatikana. Nahoda Mr. Nao, yani wewe ukipeleka simu yako muda huo huo unapata. Lakini sasa simu pia kama itakuwa ina shida na battery, screen, yeye anauza hivyo vifaa, anauza battery, anauza screen. Sasa yeye ukienda pale atakutengenezea na utapata simu yako itakuwa ni nzuri sana, utaweza kung'amua vitu vyetu ambavyo tayari tunakupatia. Sasa brother, nikuulize, kuna vijana wawili hivi, kuna wanajiita wao Ramadhan Brothers. Hawa vijana unawafahamu?
Wale vijana bwana mimi nafahamu. Maana nilipotoka kwenye kundi hiko kuna kundi kimoja nacho kipo pale Magomeni kinaitwa Mama Africa.
Ndio.
Bwana pale kuna vijana wengi.
Ndio.
Sasa kwa mimi hao vijana nishasafiri nao sana.
Ndio. Au hawa ulifanya nao wapi?
Nilifanya nao Bahrain na pia na Qatar.
Na Qatar.
Yeah, nilifanya nao.
Yaani mlienda pamoja ama wao ndo waliwaita kule nyinyi mwende?
Tuko pamoja. Kwa sababu sisi tunatoka kikundi kimoja.
Mlikuwa mko pamoja? Kwamba mnatoka kikundi kimoja. Okay.
Chama ambacho kinaitwa Mama Africa.
Mama Africa.
Yeah.
Okay, sasa hawa jamaa Ramadhan Brothers, hawa jamaa naona kwa muda huu, kwa kipindi hiki nimeona miaka hii miwili wanafanya vizuri sana na wamepata opportunity, wameenda Australia Got Talent. Na mimi na kiukweli wale jamaa nawakubali, yani ni watu ambao tayari I say wako poa sana. Wale jamaa wameenda Australia Got Talent, wamefanya mashindano yale competition na wameshinda kabisa.
Ndio,
Wameshinda, lakini kutoka hapo pia wamepata mialiko ya sehemu tofauti tofauti.
Ndio.
Nadhani kwa sasa hivi sidhani kama wana muda wa kuweza kwa siku mbili hizi kurudi huku nyumbani, kwa sababu wakitoka hapa wanaenda pale, wakitoka hapa wanaenda pale.
Ndio. Ndio.
Sasa hawa jamaa wao tumeona wamefika kule, ni vipi kuachana kwenu kutoka wao kupata opportunity ya kufika kule na nyinyi kuwepo hapa?
Aha. Kwamba unajua michezo niko mingi. Sawa? Pia ni kutokana na kwa sababu pale wanakwenda kwa mialiko. Sawa?
Ndio.
Pale kuna bosi ambaye ndiye anasimamia pale katika kikundi chetu ambacho ambao ni watu wanakuwa wanachaguliwa.
Ndio. Ndio.
Leo wanachukuliwa hawa, kesho wanachukuliwa wengine. Kwamba wale alhamdulillah wanapata bahati kuchukuliwa kwenda kwenye mwaliko kwenda kushindana kwenye mashindano ya Got Talent.
Ndio.
Ndio hivyo.
Kwa sababu kuna siku niliona interview yao wanafanya, walikuwa wanahojiwa wale jamaa. Katika kuhojiwa wakaulizwa, nyinyi mlifika fikaje hapa mpaka kufika kule kwenye Australia Got Talent? Walichokisema kwamba wao walifanya maombi kwenye, waliona kwenye Instagram, wakafanya maombi.
Instagram ya.
Waliofanya maombi kidogo ilikuwa ni ngumu kwa sababu walikuwa wakifanya kila sehemu katika kuomba hivyo, lakini baadaye walivyokuja kukubaliwa walikwenda kule na wako na meneja wao kwa mujibu wa maelezo
Ndio. Yupo ambaye anaitwa Winston Rudo.
ambaye ndio teacher
Ndo ambaye anachukua vijana anawasafirisha kila nchi.
na anawasafirisha yule. Aha.
Ya, yaani ukiingia katika nani yake ukiandika Winston Rudo utampata na pia utaona clip nyingi.
Ila yeah. Oh, sorry.
Sorry, hadi mimi pia nipo mo. Ndio, yeah.
Sawa sawa. Kwa hiyo kupita kwao katika mashindano kule, wao ndo waliweza kubahatika kushinda, ila nyote inakuwa inapotokea ile pale mnakwenda pale na mnatafuta zile opportunity.
Kushinda. Ndio.
Aha. Vipi kiupande wako wewe na crew yako uliokuwa nao, una mpango gani kuhusu kutafuta opportunity kama hizi?
Aha.
Kwa sababu hizi opportunity nahisi unaweza hata wewe mwenyewe ukafanya maombi tu, unaweza kufanya maombi, kuomba kwamba na ukifanikiwa unaweza kupita kule na ukafanya ukaingia kwenye mashindano.
Ndio, mahombi ndio kuomba. Ndio.
Una mpango gani kwenye?
Mimi kubwa kwanza na mpango wa kunini, sababu mimi nafanya kazi ili kujitangaza pia, ili kupata kazi za nje na pia kupata mwaliko sehemu mbalimbali.
Ndio.
Na pia kutafuta support.
Okay. Haya, sasa hapa hapa kuna kitu chengine. Unajua hizi fani hizi watu wengi wanakuwa wanaziona kama vile labda hazina tija, hazina faida.
Hata kuna siku tulikutana na kijana mmoja, tulifanya naye interview.
Ndio. Ndio.
Yeye ni DJ lakini pia ni dancer, anacheza na sasa hivi ni mwajiriwa hoteli fulani hivi anafanya kazi, ni hoteli moja kubwa na analipwa mshahara.
Ndio.
Vipi unawaambia vijana kutokana na hizi fani, kwa the way wanavyozichukulia kwamba ile labda pengine madensa nini haina nini, labda utakuja kuumia tu alafu faida yake, unawaambiaje?
Kama kawaida. Mimi ninachowaambia kikubwa, unaambiwa katika maisha usikate tamaa.
Ndio.
Sawa? Pia kingine ambacho ninachowaambia vijana ambao wanafanya michezo, wasikate tamaa, sababu michezo ina faida kubwa sana.
Ndio.
Kwa hiyo ina faida sana kubwa sana, ni sababu kama mimi hapa kuna wengi wanafundisha kile wanaishia kati wale njiani, kumbe hawajui michezo hii kama ina faida kubwa.
Ndio njiani ina faida yake, ndio sawa sawa.
Tena inamfanya pia kupata kazi za nje, pia kusaidia kutoka hapa kwenda mbali, pia kuwasaidia familia yako na kusaidia wazazi wako, na pia kwa kimaisha, kwa kujenga, unaweza kukana na nyumba kwa kupitia hiyo si sanaa unaifanya.
Ndio. Sawa sawa, ni kweli, ndio sawa sawa. Okay, pia huo ni ulikuwa ni upande wa vijana. Uliwahi kuniambia kwamba wakati unataka kuingia katika ifani, ilikulazimu wewe pale kwenye kile chuo ambacho sasa umeenda kufanya maombi uandikiwe barua ili upeleke kwa wazazi nyumbani upate saini ili iende kule kwa kuweza kupata ridhaa ya wewe kufanya mazoezi.
Ndio. Kisha kwa wazazi ofisini. Ndio.
Vipi kiupande wa wazazi unaambia na watoto wao kwenye fani ambazo tayari watoto wanahisi kwamba wao wanazipenda, wewe unatoa maoni gani yani, unasemaje yani jua hilo labda unaambia nini wazazi?
Mimi nachowaambia wazazi kwamba wasikatishe tamaa watoto wao. Wakijua kama fani hizi kwamba mtoto akifanya sijui yani ataishi hapa hapa, hatafika mbali.
Ndio.
Yaani hizi fani hizi kwanza yani ni nzuri sana sababu zinapeka mbali mbali sana.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nachowaambia wazazi kwamba watoto zao wakiwa na vipaji
Wakatishe.
wasiwatishe, waache wafanye.
Ndio sawa sawa.
Ila kusoma pia wasome huko na nini.
Waweze kusoma huku wanafanya fani zao. E bwana, kama kawaida hii ni The Planet Media na mimi hapa ni Michbabu, sayari ya habari, sayari ya burudani. Leo tuko na vijana hapa wa acrobatic. Hao ni watu wa yoga wenye mchezo mmoja hatari sana kuufanya na una mambo mengi sana kama utakuwa unaufanya. Usije ukafanya nyumbani au sehemu yote huu mchezo kama haujui. Mfuate mtu ambaye tayari anajua aweze kukupa maelekezo. Lakini mchezo ambao tayari pia kama utakuwa unaufanya unaweza ukakuletea tija moja nzuri sana, kwa sababu tunashuhudia kuna watu wengi ambao tayari wanapata kipato chao kupitia hizi fani.
Ndio. Kupitia fani yao.
Tulishawakutia watu ambao tayari wameajiriwa na wanalipwa mishahara kupitia fani kama hizi, lakini tushawakutia watu ambao tayari wako nje wanafanya kazi zao kupitia hii acrobatic. Na kama unataka kuona na kuwajua, wanaitwa, kuna vijana ambao tayari wanaitwa Ramadhan Brothers. Hawa jamaa wamepata mafanikio makubwa sana kupitia mchezo wa acrobatic na walishinda sehemu kubwa sana, na sasa hivi wako nje wanafanya shughuli zao nje. Hao walipata ushindi katika Australia Got Talent. Na hawa vijana ambao tayari tuliokuwepo nao hapa leo ni vijana ambao tayari walikuwepo pamoja na kina Ramadhan, lakini wao kibahati mbaya ama nzuri hawajawahi kupata ushindi tu katika hayo mashindano, lakini na wao walishawahi kwenda nje sio mara moja wala mbili katika kufanya hizo competition, lakini bado still yote kwamba hawajapata ushindi kupitia huko Australia Got Talent au American Got Talent, lakini bado wanapata kipato kupitia michezo hii. Kwa hiyo ninachowaomba vijana, kama unaweza kufanya hii fani basi itumie ili iweze kukupatia kipato.
Yeah.
Nakuja brother, leo uliniambia kwamba una show sehemu fulani. Kwa hiyo nadhani tusizungumze sana kwa sababu nahisi muda ambao unakwenda na unataka kwenda kazini, kwa sababu hii ni kazi na unaenda kufanya kazi ili uweze kulipa.
Yeah. Yeah. Ndio. Ndio.
Ulisema unaenda kufanya Kiwengwa leo, si ndio?
Ya chani wapi?
Pwani Mchangani.
Yeah.
Na bwana, hawa jamaa leo wanataka kuelekea Pwani Mchangani, na huko Pwani Mchangani wanaenda kikazi, na kazi yenyewe ni hii ya acrobatic. Wakishafanya hii kazi wanalipwa. Sasa labda tu nikwambie tusiongee sana kwa sababu tunawachelewesha muda. Mimi hapa ni Michbabu na hii ni The Planet Media. Kwa mara nyingine basi usisahau kusubscribe, kushare, kulike, comment. Asante sana, tutaonana muda mwingine. Jamani, shukranini bwana.
Shukran.
Mimi niwatakie safari njema, kazi njema.